Mbunge wa Viti Maalum Halima Mdee ameikosoa serikali kupitia Wizara ya Ujenzi kutokana na kupishana kwa taarifa wanazotoa, ambapo mwaka jana walisema kwamba serikali inajenga barabara zenye urefu wa zaidi ya kilomita 2000 kwa wakati mmoja, kikiwa ni kiwango kirefu zaidi barani Afrika kujengwa kwa pamoja. Ameyasema hayo Mei 29, 2024 bungeni jijini Dodoma wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Ujenzi kwa mwaka 2024/2025. Mdee amesema katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha, serikali imesema inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo, jambo linaloonyesha kwamba mwaka jana hawakujipanga na walilidanganya bunge.
Riba amezungumza mdogo wangu miaka miwili, ametolea mifano miaka ya fedha iliyopita ambayo tayari zimeshalipwa zaidi karibia bilioni 60. Riba bilioni 79.5 riba. Na riba mara nyingi inatokana na uzembe wa kwetu. Alafu tuna wabunge hapo wanaomba kilomita 1, kilomita 2, wanajadili kilomita 7. Hivi bilioni 150 za kipindi cha miaka mitatu zingejenga kilomita ngapi? Zingejenga kilomita ngapi? Hivi ni kiwango gani ambacho mimi na wewe tunajua miradi mingi ya kimkakati nchi hii inajengwa kutokana na mikopo? Kama tunapata fedha za mikopo, kwa nini hatutumii kila shilingi vizuri? Kuna shida kubwa kwenye wizara yako. Sisi tunaokupenda tunataka ukafumue wizara uweze kusaidia nchi. Tukizungumza riba hapa kwa miaka 10, 15 iliyopita ni disaster. Sasa nataka uniambie, una trilioni 1, una bilioni 913 madeni, kwenye hotuba yako hakuna popote umetueleza bilioni 913 itatoka wapi? Riba zita generate na kugenerate na kugenerate, mzunguko wa umaskini. Hilo la kwanza. La pili, naomba tusaidie kuhusiana na hii kitu ya EPC plus F. Mtangulizi wako alipigiwa makofi sana mwaka jana mpaka sio mwaka juzi. Akatuambia kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii tutajenga kilomita 2035 kwa mkupuo. Tukapiga makofi, tukasherehekea, tukasema dunia imeisha, matatizo yameisha. Leo mheshimiwa, nakumbusha tena akasema, ngoja ni nukuu, sije mkanikamata. Akasema wakati wanasaini mkataba na TANROADS tarehe 16 mwezi wa 6 2023, akasema kwanza barabara zitatoa ajira 20,300. Pili, mtendaji mkuu wa TANROADS akasema kuna wakandarasi 129 wameonyesha nia. Kati ya hao wakandarasi wanne wamekidhi vigezo vilivyowekwa. Mwenyekiti wa kamati rafiki yangu Kakoso hapa akasema kwamba Tanzania inaandika historia ya kujenga barabara 2035 kwa pamoja kilomita. Hapo akasema hapo awali tulikuwa tunajenga 200 tu mpaka 250 kwa mwaka. Tukapiga makofi, maisha yakaendelea, mikataba imesainiwa, wakandarasi wako huko. Tunaomba leo mtuambie EPC plus F. Leo nasoma hotuba yako mdogo wangu, tumekulia wote Kibango. Wewe ni mdogo wangu nakupenda, ndio maana nasema. Serikali tunaambiwa ukurasa wa ngapi? Wa 36 EPC plus F. Tunazungumzia mikoa 13. Mikoa 13. Tunaambiwa serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Napenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwa dhamira serikali itatekeleza miradi hii. Wapi na wapi? Mheshimiwa Mbarawa alituambia hapa Makame bungeni vizuri, akaenda akasaini mikataba vizuri tena na makampuni ya Kichina. Kuna China Swiss Civil Engineering, China Hydro, China Overseas Engineering, China Railway, trilioni 3.7. Tulitarajia leo mnakuja mnatuambia bunge, tunaomba msamaha, tulikuwa tujajipanga, tulikurupuka, tukalidanganya bunge, tunaenda hivi. Mnakuja mnaandika ka sentensi kamoja, mnajua tumeshasahau, maisha yameendelea. Hatuwezi kuendesha nchi hivi. Sina shida na wewe, Nina shida na serikali hii ambayo kwa pamoja inashindwa kudadavua mambo na kuamua. Sababu tungedadavua mambo na kuleta jambo mezani, maana yake tumeshalipika. Hatuwezi kuendesha nchi kwa mazoea.